10 na 38. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Yesu Mfalme, Yeshua Amasihi, hatujui unavyosema katika neno lako, lakini kwa kinywa chako ulikiri maneno haya. Mungu, tusaidie kuelewa ulivyosema na ulivyomaanisha. Baba, sisi ni binadamu, tuna ufahamu lakini uliopungua, tuna uwezo lakini ni bure. Mungu, shuka leo Bwana, na kusifu na kuabudu na kusujudu kwa kweli na roho. Nena nasi kama kanisa lako, nena nasi kama mwili wako, nena nasi Bwana, hatuna mwingine. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni ngome yetu, wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Nakabidhi ibada hii mikononi mwako Baba. Kama binadamu tuna udhaifu na unyonge, hata wakati mwingine tunakuasi. Tusamehe Bwana, tuweke wakfu, tukubalike. Sadaka na sala zetu zikubalike machoni mwako. Hatuwezi kujidanganya kama binadamu twaweza kusifu wewe uliye Mungu Roho. Tusaidie Bwana, tutakase, neema yako na itutoshe, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Bwana, kutana na kila mmoja wetu hapa na hata kwingineko Bwana, walio manyumbani, kazini na kwingineko Bwana, katika mtandao. Mungu, kutana nasi sote siku ya leo, kwa maana siku ni hii ambayo umefanya. Ututembelee. Ni Sabato takatifu, siku sita tumetenda kazi, tumetumika Bwana, lakini leo tuko hapa kwa ajili yako. Asante Bwana. Wengine tunaugua maumivu, magonjwa, maradhi, kuna kifo, kuna shida mbalimbali, kuna matatizo hapa na pale. Mungu aelewe siri ya machozi yetu, machozi yanaonekana na machozi ya kiroho. Bwana njoo, shuka Bwana, tuone utukufu wako. Tembelea kila nafsi leo, na kadri ya imani yetu Bwana, timiza mahitaji yetu leo, tuhudumie Bwana. Naomba tukiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Zaburi ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtwaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitiacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nawakaribisha tusimame tuseme imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake.
Kweli hakuna mwingine Bwana. Pokea sifa, utukufu na mamlaka na baraka zote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi siku njema Bwana amefanya, na hata kwa kipawa cha uhai sio kawaida. Amen. Amen. Nina ujumbe ambao Mungu ameweka moyoni mwangu. Ni ujumbe mgumu na mzito, lakini naomba Mungu atanisaidia kuwapa kama Roho wake anavyonena. Amina. Kabla hatujasoma neno katika Yeremia 31 na mstari wa 13 hadi 17, naomba niwakumbushe tu kwamba Eli alikuwa kuhani mkuu katika hekalu la Shilo, na Eli alikuwa na vijana wawili, Hofni na Phineas. Lakini kama kuna dhambi iliyotendeka katika madhabahu, ni dhambi kuu iliyoletwa na hawa makuhani wawili, Hofni na Phineas, mpaka Mungu akakasirika, ghadhabu yake ikapanda, akamkaripia Eli kwamba Eli, waonye wanao, lakini Eli alishindwa. Mwishowe Eli alipata kuaga dunia, lakini akasema Ikabodi. Na Ikabodi mwana aliyezaliwa maanisha utukufu wa Bwana, uwepo wa Bwana umeondoka. Na kile kijisanduku cha ahadi kikaweza kuondoka Israeli kikaenda kwa Wafilisti. Ni kama ishara ya kwamba Mungu na uwepo wa Mungu uliondoka Shilo na ukatoweka. Basi Daudi alipokuja akawa mfalme na akataka kufanya Israeli kuwa taifa la Mungu, hakuenda Shilo kulijenga kujenga madhabahu kule ama hekalu, lakini alitamani zaidi kufanya Yerusalemu ama Yerusalemu kuwa mji mkuu wa kitaifa na pia katika uwepo wa Bwana. Wapendwa, naomba niseme hivi kwa kunyenyekea kwamba siku za leo ni siku za Ikabodi. Tukiwa kama wana wa Isaka waliofahamu siku zao, tutakuwa wakubarikiwa. Biblia inasema kwamba wana wa Mungu wanapotea kwa kukosa ufahamu. Lakini ukosaji wa ufahamu, wapendwa, sio sisi. Mungu atusaidie. Amina. Mungu atusaidie. Amina. Amina. Kama mchungaji na kama mpakwa mafuta, mtiwa mafuta wa Mungu, sina budi kusema mambo ambayo wakati mwingine hayafurahishi masikio yetu, lakini yanamfurahisha Mungu. Katika Mathayo tuliyosoma, Yesu anasema kwamba msidhani nimekuja kuleta amani, ila nimeleta upanga. Wakati mwingine tunadhani kwamba kuokoka na kumpenda Yesu ni kula ice cream, lakini